Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 10 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti nyumba hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti la Spoti Extra, lipo gazeti la Demokrasia, gazeti la Majira, pasipo kulisahau hili gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kwa kuweza kuzitazama gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali yupo Luis Jose Miquissone, mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Pacome muda wake weka rekodi, Pacome muda waweka rekodi. Yanga Sport Club imefunga magoli 15, imeruhusu mabao mawili katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika nini kinatokea spidi yake mechi ya Singida gumzo. Nini kinatokea spidi yake mechi ya Singida imekuwa gumzo. Ni habari ambayo inamhusu Luis Jose Miquissone ambaye ilionekana kuna goli ambalo aliweza kulikosa la wazi kabisa. Wanauliza nini kimeweza kutokea. Kamata gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Azam azua posho za kufungwa. Kocha wa Azam azuia posho za kufungwa, huku Mbrazili ampangua kazi Malone, Mbrazili amfungia kazi Malone, na Yanga inatokomeza Robertino, Yanga inavyomtesa Robertino. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana sio kabisa, Onana sio kabisa, huku pazia vifaa vya pazia vyaleta vifaa vinne, pazia yaleta vifaa vinne, huku Clara kwenye anga za Ronaldo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi ya Zanzibar leo Jumanne, ambako Jamhuri kukipiga dhidi ya New City majira saa 10:15 za jioni. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa habari na michezo, na habari hii inasema nyota Yanga sasa kuwania mamilioni, nyota wa Yanga sasa kuweza kuwania mamilioni. NIC waongeza ushindani wa mwagia mamilioni 900. Gamondi naye yumo katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukarabati wa uwanja wa Mkapa wafikia asilimia 95, huku Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na mtu kutoka kule katika NIC, benki ya bima hii, na habari hii inasema Yanga yaingia mkataba wa mamilioni na NIC, milioni 900, huku JKT Queens kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika, Mtanzania kukipiga timu ya taifa ya Marekani michuano ya Olympic. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Simba mguu pande katika hatua ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Singida, na habari hii inasema Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refari. Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refari, huku ATCL na Simba kuendeleza mahusiano ya kibiashara. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtanzania kukipiga Olympic kupitia taifa la Marekani. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema bado nyie Simba imemgeukia Al Ahly, Yanga ya ubia na ATCL. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga NIC yazidi kuingia mikataba ya mamilioni ya pesa, saini mkataba wa milioni 900 kuweza kupata mchezaji wa bora wa mwezi katika mchezo husika. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JB Fina watoa tuzo za Hope Award, huku Haaland weka nusu wazichape na Jova, na Kapuni avunja rekodi dunia kwa Kipchoge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema kocha Robertino hawakubali Singida. Kocha Robertino hawakubali Singida. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo linaandika nyota wa Yanga kulamba noti NIC, huku Mkenya shinda Chicago Marathon ya vunja rekodi, huku Titanic mtaka tena ulingo Messi wa ngumi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Uelekeo, kuna habari picha hapo ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa yupo na kocha Gamondi, lakini pia kwa mbali naona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Yanga wanacheka tu, Yanga wanacheka tu, wasaini mkataba wa milioni 900 kuweza kumpata mchezaji bora. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamungo aitwa kikosi cha taifa ya Marekani, huku Simba ni objective tu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida walie na majeruhi katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando wa gazeti hili la Sport Uelekeo, sasa tutaweza kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali yupo waziri wa utamaduni na sanaa na michezo hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inasema ukarabati wa uwanja wa Mkapa wafikia asilimia 95, bodi ya utalii ya Mkana Mwijaku. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bayern watamba walitumia paundi milioni 82 za kumnunua Kane. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa huko nchini India katika ziara ambayo ameweza kutinga huko nchini India, na habari hii inasema Tanzania India katika uhusiano wa kimkakati. Ukurasa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vita vya Israel na Palestina, hofu ya tanda raia kutoweka. Vita ya Israel na Palestina, hofu ya tanda raia kutoweka. Wamo wa Tanzania wawili kati ya 350 wasioishio nchini Israel. Balozi wa Tanzania azungumza vita zaidi ya kuleta maafa, vifo vyafikia watu 1300. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pombe janga jipya la afya ya akili, huku furaha hofu mama watoto pacha waliotenganishwa. Furaha hofu mama wa watoto mapacha waliotenganishwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kongamano kujadili fursa changamoto za mafanikio, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, gazeti la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tanzania India za kubaliana kuweza kuimarisha maeneo ya kimikakati. Tanzania na India za kubaliana kuweza kuimarisha maeneo ya kimikakati. Maeneo ya makubaliano ambayo yameweza kukubaliwa katika hiyo maeneo ya kimkakati ni kujenga uwezo wa mafunzo katika ulinzi na usalama, matumizi ya shilingi ya rupia katika biashara, ushirikiano katika sekta ya uchukuzi, lakini pia hapo makubaliano katika uwekezaji katika miradi ya maendeleo, kuendeleza utamaduni na michezo, teknolojia ya bahari na mawasiliano, maendeleo katika sekta ya afya. Hivi ndivyo vipaumbele ambavyo vimeweza kukubaliana katika kuimarisha maeneo ya kimkakati, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako hizi habari zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nyota wa Yanga sasa kuwania mamilioni, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watanzania hawajulikani mahali waliko, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 19 wa gazeti hili. Habari hii inatokea kule nchini Israel ambako mavita yameweza kutokea. Mjema Samia uraisi hadi 2025. Mjema sema Rais Samia uraisi hadi 2035, asema ngwe ya miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa wa pili, watalii waendelea kumiminika nchini katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti 23, idadi ya watalii yatajwa katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika 11 mbaroni tuhuma za dawa za kulevya. Watu 11 mbaroni kwa tuhuma za dawa kulevya. Ni watu ambao wameweza kukamatwa kwa tuhuma za kuweza kumlima na kuweza kusafirisha bangi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe linaandika shule za fungwa Ufaransa kutokana na kunguni. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa India, na habari hii inasema India Tanzania ni ushirika wa kimkakati. India na Tanzania ni ushirika wa kimkakati. Rais Samia na viongozi wa India akiwemo watoa msisitizo katika ushirikiano wa ulinzi wa nishati, kujenga uwezo wa usalama wa majini pamoja na biashara na uwekezaji. Zatiliana saini hati za makubaliano 14 ya mkataba mmoja ambapo hati 10 zimeweza kuhusisha taasisi za serikali na mitano ya sekta binafsi, huku masuala mengine yaliyojadiliwa katika ni usalama wa mitandao, kushirikiana katika vijana hasa kupitia vyuo vya VETA, kutoa mafunzo kwa wahandisi wa madini, kushirikiana kwenye kilimo Na miradi ya maji. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DSED yateketeza hekari 807 za viwanda viwili vya bangi Tarime. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sagini shiriki mkutano wa kimkakati kuhusu wakimbizi na Chongolo changamoto ya maji Nkasi kuwa historia. Chongolo asema changamoto ya maji Nkasi kuwa historia. Na Bashungwa mkandarasi asipewe kazi nyingine kama hajafikiza asilimia 60. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa India, na habari hii inasema Tanzania India zakubaliana kuweza kukuza zaidi uhusiano wao, huku sasa kuwa na uhusiano wa kimkakati kuzinufaisha nchi zote mbili. Hati 14 za makubaliano na mkataba mmoja yasainiwa wakati wa ziara ya Rais Samia nchini humo. Maeneo ya ulinzi, nishati, kujenga uwezo wa usalama wa majini, biashara na uwekezaji vyatiliwa mkazo. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa bandari Lagos ilivyopo Kigoma wafikia asilimia 96. Bashungwa aagiza mkandarasi asiyefika asilimia 60 asipewe mradi mwingine. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marekani Wafaransa wafurika kutalii Tanzania. Wamarekani na Wafaransa wafurika kuweza kuja kutalii Tanzania. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema fursa mpya za funguka ziara ya Samia India. Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati, biashara ya nchi hizo kufanyika kwa shilingi na rupia, aipongeza kuweza kuipigia chapua Afrika. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika balozi afafanua kuhusu Watanzania eneo la mapigano Israel pamoja na Palestina, aomba kuweza kuondoa TASAF baada ya kuaga umaskini, na Royal Tour yaongeza mafuriko ya watalii. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalamu. Katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki ya NMB iendelea kuweza kutoa elimu ya kifedha kwa wafanyabiashara jiji la Dar es Salaam, na mashambulizi ya Hamasi dhidi ya Israel yalaaniwa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo atoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa linasema Tanzania India kushirikiana kimkakati. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika kwamba za saini makubaliano 14, Samia ridhishwa biashara katika uwekezaji, ampongeza waziri mkuu Modi, apiga maslahi ya Afrika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. East Africa Community ipunguza ushuru eneo huru la biashara, huku Rubio serikali haingii TBC, serikali haingilii TBC, huku magauni 507 ya bangi, magunia 507 ya bangi yakamatwa Mara, na Joketi sitasahau Korogwe watatu wafa vurugu kutoa uchawi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi ya watalii yaongezeka asilimia 26. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika serikali yaagiza TANROADS ibane mkandarasi. Ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Rais wa India, na habari hii inasema Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati. Rais Samia aipongeza India kuweza kufungua chuo cha teknolojia Zanzibar, asema mazungumzo yake na Waziri Mkuu Modi yanakwea na anakwenda vizuri. Kiwango cha biashara baina ya Tanzania na India yachafikia dola bilioni 3.7. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ekari 807 za bangi za teketezwa Tarime, na ziara ya Rais Samia India kukuza sekta ya afya na maji, na bilioni 1.3 kujenga soko la Manzese. Huko hospitali ya Tanga yapokea vifaa tiba vya milioni 250. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waishukuru MCD serikali ya Samia. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaingia mkataba mnono na NIC, Simba Sport Club yashukia janja za Al Ahly. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Simba Sport Club mambo yameiva kuweza kuwavaa Al Ahly. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti hulu la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa huko India, na habari hii inasema Samia aipaisha nchi, Samia aipaisha nchi, awekeza trilioni 6.7 afya, Tanzania taka amani, Israel na Palestina, bangi za pigwa moto, huku kituo cha mwendokasi kivukoni kupanuliwa, na mnajua mnajimaliza mwenyewe, na mechi kubwa za meli kubwa za mzigo kujengwa ziwa Tanganyika, Bobi Wine afungiwa ofisi. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema hii ndio tamati ya udukuzi. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema vipindi vinavyoendelea. Endelea kuitazama Sanga TV na endelea kuisupport Sanga TV kwa kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, pasipo kusahau kushare kwa watu wengine. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia kazi njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.